Baada ya kujiengua kinyang'anyironi majuzi, Lily Nduku Mwanzia aliyekuwa anamezea mate kiti cha useneta wa Machakos kupitia chama cha CCU amechukua hatua nyingine. Katika kikao na wanahabari, Lily anasema hili limeafikiwa baada ya kuandaa mazungumzo na chama cha Maendeleo Chapchap na kuwa uzoefu wa Katuku katika masuala ya uongozi ndio uliochangia wao kumuunga mkono.
Tulizungumza, lakini kama mimi personal na kama chama tukaona mtu ambaye anaweza fikiwa, mtu ambaye hana matatizo, hata ukizungumza na yeye na akujui, tukafikia kuona huyo mtu ni John Mutua Katuku.
Katuku kwa upande wake akijitetea kuhusu madai kuwa anatumia pesa za kaunti kufadhili kampeni zake, amesema ni propaganda na kuwa yeye si mfanyikazi wa kaunti.
Tukiwa pamoja, watu wa CCU, watu wa Maendeleo Chapchap na watu wa Machakos, tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo kuniunga mkono ni kumaanisha ya kwamba mko na imani na mimi, na mkiwa mko na imani na mimi, na mimi nitajaribu niwezalo nisiwaangushe ama nifanye kazi isiyo ile mnatarajia.
Uchaguzi huo mdogo wa Machi 18 umeshuhudia baadhi ya wagombezi kurusha cheche za kisiasa, huku wengi wakiashiria kuwa huenda kikawa kisa cha mwenye nguvu mpishe. Mbali na Katuku, kunaye Abanas Muthama Ngengele wa UDA na Agnes Kavindu wa Wiper, wote ambao wadadisi wanahisi kuwa wana nafasi njema zaidi ikizingatiwa wanaungwa mkono na mibabe wa kisiasa nchini.